Hujambo na karibu mtazamaji wangu mpendwa, karibu katika kipindi chetu cha Kiswahili Kitukuzwe. Kama wewe ni mgeni, karibu sana kwenye chaneli hii yetu ya Kiswahili Kitukuzwe. Na leo hii nakuomba uweze kusubscribe na uweze kulike video zangu na pia uweze kuangalia video zingine ambazo niliweza kufanya awali. Leo hii nimekuandalia maswali kabambe ama maswali lukuki ambayo yanajitokeza kupitia kwa tamthilia ya Bembea ya Maisha. Haya maswali ambayo nimeandaa kwa hii video ya kwanza, maswali 15, ukiweza kuyadurusu vizuri hutakosa maswali kadhaa ambayo yatakuja kwenye mtihani wa kitaifa wa KCSE. Karibu longa nami kutoka saizi hadi tamati. Swali la kwanza, mwache mtoto apumzike, hivi atayashika mangapi? Kwa hivyo hili ni dondoo, swali la dondoo. Kwa kawaida, eleza muktadha wa dondoo hili. Alama 4, eleza umuhimu wa toni ya msemaji wa kauli hii. Ueleze umuhimu wa toni, si utaje toni, ueleze umuhimu wa toni. Mjadala huu unabainisha majukumu ya watoto kwa wazazi. Thibitisha kwa kuonyesha wazi alivyowajibika na irejelewa na msemaji katika mjadala. Swali la da, tathmini umuhimu wa msemewa katika dondoo hili katika kujenga tamthilia ya Bembea ya Maisha. Swali la mwisho kwenye dondoo hilo linasema jadili sifa tano za mzungumzaji katika dondoo hili, alama 5. Kwa hivyo swali zima la dondoo hili kwa ujumla linafaa likupe alama 20. Ukiweka pamoja hizo alama za maswali yote kutoka A hadi E, mtazamaji utaweza kupata alama 20. Swali la pili, eleza nafasi ya mbinu rejeshi katika kuikuza tamthilia ya Bembea ya Maisha, alama 20. Kwa hivyo ueleze mbinu ya kisegere nyuma au mbinu rejeshi namna ilivyotumika katika tamthilia ya Bembea ya Maisha, alama 20. Tatu, maisha ya sasa hayana fundi, yanamwendesha kila mtu kama tawi lililosukumwa hadi likang'oka kutoka tagani na kupeperushwa na upepo. Eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Tambua vipengele vya kimtindo katika dondoo hili, alama 2. Eleza sifa 4 za msemewa, alama 4. Thibitisha kauli ya msemaji ukirejelea tamthilia nzima ya Bembea ya Maisha, alama 10. Jumla alama 20. Pia ni swali la dondoo. Swali la 4 ni dondoo pia mtazamaji. Mwanangu, binadamu ni mchoyo kwa lake, lakini mkarimu ajabu kwa la mwenziwe. Atakukirimu kwa la mwenziwe na atakupa nyongeza usiyohitaji, lakini atalizika katika giza kina cha moyo wake. Ndivyo hulka yake hiyo mwana wa damu. Mwanangu, binadamu ni mchoyo kwa lake, lakini mkarimu ajabu kwa la mwenziwe. Atakukirimu kwa la mwenziwe na atakupa nyongeza usiyohitaji, lakini atalizika katika giza kina cha moyo wake. Ndivyo hulka yake hiyo mwana wa Adamu. Eleza muktadha wa dondoo hili. Jadili sifa tatu za msemaji wa maneno haya. Fafanua umuhimu wa mazungumzo kati ya msemaji na msemewa. Maswali yote haya ukiweka pamoja hizo alama ni 20. Hili ni swali la dondoo. Swali la 5. Jadili hoja 10 namna asasi ya ndoa ilivyosawiriwa katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Jadili hoja 10 namna asasi ya ndoa ilivyosawiriwa katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kwa hivyo unajadili hoja moja kuhusu asasi ya ndoa kisha unafafanua, inakupea alama 2. Ukifikisha hoja 10 bila shaka mtazamaji utakuwa na alama 20. Walishasema, swali la 6 mtazamaji, walishasema baada ya dhiki ni faraja. Faraja ni zao la dhiki. Leo hii kikapu cha mama kimejaa ndago. Hii ni kauli ya mhusika mmoja ambaye alikuwa anaongea maneno haya. Swali la kwanza, eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Swali la ba, tambua vipengele vya kimtindo katika dondoo hili, alama 2. Swali la cha, taja maudhui mawili katika dondoo hili. Maudhui mawili peke yake. Unataja maudhui moja, unafafanua, alama 2. Unataja maudhui mengine ya pili, unafafanua, jumla alama 4. Swali la da, eleza sifa za msemaji.
Mtu ambaye alisema hii kauli ya walishasema baada ya dhiki ni faraja. Tambua sifa zake, alama 5. Bila shaka sifa 5, alama 5. Eleza dhiki alizozipitia mama ambaye kikapu chake kimejaa ndago. Yule mama ambaye anarejelewa katika dondoo, ueleze dhiki, yale matatizo ambayo aliyapitia, ndio mwishowe kikapu chake kikajaa ndago, alama 5. Swali la 7, asiyejua safari ya Sara na Yona akielezwa huiona kama filamu. Asiyejua safari ya Yona na Sara akielezwa huiona kama filamu. Eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Eleza vipengele viwili vya kimtindo katika dondoo hili, alama 2. Eleza sifa za msemewa, yule ambaye aliambiwa maneno haya. Si yule ambaye anasema, yule ambaye anaambiwa, msemewa. Eleza sifa zake 4, alama 4. Swala da, jadili namna msemaji amechangia katika kuendeleza ploti na maudhui. Ueleze namna msemaji yule ambaye alisema maneno haya amechangia katika kuendeleza ploti na maudhui. Yani utaje namna, utaje maudhui ambayo amechangia na pia namna ametumika na mwandishi katika kujenga ploti ama kuendeleza ploti. Alama 10. Kwa hivyo jumla inakupea alama 20. Hilo swali la dondoo la 7. Swali la 8. Basi usipandishe presha bure. Basi usipandishe presha bure. Eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Ainisha mbinu mbili za kimtindo zilizotumika katika dondoo hili, alama 2. Kwa hivyo ukisoma tu hiyo kauli basi usipandishe presha bure, utaona mitindo tofauti tofauti imejitokeza kama umesoma mbinu za lugha na mbinu za kimtindo katika fasihi. Eleza sifa za msemewa, alama 4. Jadili maudhui ya utamaduni kama yanavyojitokeza katika tamthilia nzima. Kwa hivyo hili swali halijaambatana moja kwa moja na dondoo lenyewe. Kwa hivyo unaweza lijibu namna unavyotaka, bora ueleze maudhui ya utamaduni namna yalivyojitokeza katika tamthilia ya Bembea ya Maisha, alama 10. Swali la 9, ukilazwa tayari unakuwa umeonja seli. Hata wahudumu wenyewe hawana mlahaka mwema, yani hawana uhusiano mwema. Amri na vitisho kama askari. Eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Swali la 9b, ainisha mbinu mbili za kimtindo katika dondoo hili. Swali la cha, eleza sifa 4 za msemaji wa maneno hayo. Swali la da, thibitisha kuwa mahali panaporejelewa palikuwa kama seli, alama 5. Swali la e, swali la mwisho kwa dondoo hilo, jadili maudhui ya utepetevu kama yanavyojitokeza katika tamthilia nzima, alama 5. Kisha swali la 10, mwandishi amewajenga wanaume kwa njia hasi na chanya. Hasi kwa lugha ya kimombo tunaita negative, chanya ni positive. Kwa hivyo mwandishi amewajenga wanaume katika tamthilia Bembea ya Maisha kwa njia nzuri na kwa njia mbaya. Jadili kauli hii kwa kutolea mifano, kumradhi, kwa kutolea mifano kutoka kwenye tamthilia, alama 20. Swali la 11, mwanamke. Swali la 11 liko na pande mbili, kuna swali la A, kuna sehemu ya A na sehemu ya B. Sehemu ya A inasema mwanamke ni kiumbe wa kukandamizwa. Kukandamizwa ni kupitia mateso ama kutonyimwa haki. Thibitisha kauli hii ukirejelea tamthilia Bembea ya Maisha. Kwa hivyo uonyeshe katika tamthilia Bembea ya Maisha ni wapi mhusika wa kike yeyote yule amekandamizwa ama amenyimwa haki yake, alama 10. Sehemu ya B, mwanamke ni nguzo imara katika ujenzi wa jamii. Eleza kauli hii ukirejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha. Mwanamke ni nguzo imara katika ujenzi wa jamii. Kwa hivyo kujikita katika tamthilia ya Bembea ya Maisha uonyeshe ni wapi mwanamke amekuwa tegemeo, amekuwa mtu wa maana katika ujenzi wa jamii. Alama 10 pia. Jumla alama 20. Swali la 12, basi tu wenzenu ndio walioniingiza kwenye mkondo huu. Kama unakumbuka, Nilikuwa miongoni mwa vijana wa kwanza kuingia kwenye dini, hata tulikuwa tunahubiri. Kama unakumbuka, nilikuwa miongoni mwa vijana wa kwanza kuingia kwenye dini, hata tulikuwa tunahubiri. Fafanua muktadha wa dondoo hili, alama 4. Nani alisema haya maneno? Alimwambia nani? Walikuwa wapi? Mandhari? Walikuwa wanazungumzia nini? Ama nini sababu ambayo ilifanya akazungumza kauli kama hiyo? Swali la ba, tambua kwa kutolea mfano wa toni inavyojitokeza katika muktadha huu, alama 4. Kwa hivyo utambue toni na ukitolea mfano. Swali la cha, kwa kurejelea mifano mbalimbali, eleza madhara au matokeo 6 ya maneno yaliyopigiwa mstari katika tamthilia hii kwa jamii husika, alama 12. Swali la 13, maji yangekuwa yamewafika shingo basi wangeshindwa kuishi pamoja. Ndoa ni bembea, kuna wakati itakuwa juu na wakati itakuwa chini. Hizo juu chini, chini juu ndizo utamu wake. Ni kama maisha kwa jumla, yanapanda shuka ndivyo, lakini panda shuka hizo ndizo hutupa kuridhika hatimaye tunapozishinda. Maisha yangekuwaje bila hali kubadilika? Weka dondoo hili katika muktadha wake. Tambua mbinu za kimtindo zilizotumika katika dondoo hili. Eleza panda shuka namna zinavyojitokeza katika tamthilia ya Bembea Maisha. Ueleze matatizo ambayo yanajitokeza katika tamthilia ya Bembea Maisha kwa wahusika wote, awe wa kike au awe wa kiume, alama 10. Swali la 14, ndoa ni bembea. Kuna wakati itakuwa juu na wakati itakuwa chini. Hizo juu chini, chini juu ndizo utamu wake. Ni kama maisha kwa jumla, yanapanda shuka ndivyo, lakini panda shuka hizo ndizo hutupa kuridhika hatimaye tunapozishinda. Hili dondoo linafanana tu na hilo swali la 13, lakini maswali yake ni tofauti, limekuja kwa njia tofauti. Hebu tuone maswali yake. Swali la A, weka dondoo hili katika muktadha wake kama kawaida, alama 4. Eleza sifa nne za msemewa, yule ambaye anaambiwa, si yule ambaye anasema haya maneno, ni yule ambaye anaambiwa haya maneno. Alama 4, sifa zake. Eleza mbinu zozote za kimtindo zilizotumika katika dondoo hili, alama 2. Swali la D, jadili namna wahusika tofauti wanavyocheza bembea kwa zamu, alama 10. Jadili namna wahusika tofauti wanavyocheza bembea kwa zamu, alama 10. Swali la 15. Swali la 15 sehemu ya A. Fafanua ujumbe katika jalada la tamthilia ya Bembea ya Maisha, alama 10. Ueleze namna jalada inavyokaa, ueleze maana yake. Kuna rangi ya samawati, kuna rangi nyeupe, kuna rangi manjano, kuna watu ambao wameketi kwenye bembea. Ueleze hiyo yote inamaanisha nini, alama 10. Sehemu ya B, eleza ufaafu wa anwani ya Bembea ya Maisha. Katika tamthilia ya Bembea ya Maisha, ufaafu wa anwani ya Bembea ya Maisha. Nakumbuka kuna video ambayo nimefanya ambayo imeshughulikia anwani, ufaafu wa anwani ya Bembea ya Maisha. Kufikia hapo mtazamaji, sina budi kukuaga. Ningependa niseme asante sana kwa kunitazama, kwa kutenga muda wako kunitazama. Tukutane kwa kipindi kingine ama wakati ujao. Niko bado na maswali mengi kuhusu tamthilia Bembea Maisha na pia vitabu vingine teule kama vile Nguu za Jadi na Mapambazuko ya Machweo. Maswali hayo ukijiandaa vizuri, uyadurusu na utafute majibu, ujue namna ya kuyajibu, hutakosa alama ya A katika somo lako la Kiswahili. Na pia haya maswali nitaandaa video, naandaa video za namna ya kuyajibu. Kuna majibu yote ya maswali haya ambayo ninaandaa na nitaweza kuyaweka papa hapa. Longa nami kutoka mwanzo hadi mwisho, hadi wakati ambapo nitakuwa naweka video zingine za majibu kuhusu maswali haya. Na pia maswali mengine yataendelea kutiririka katika channel hii. Kwa hivyo usikae mbali, kaa karibu ukiangalia katika channel hii utaweza Kufuzu au kufanya vyema katika somo la Kiswahili. Shukran.